The President of the United States.
Hotuba ya kwanza ya Biden kuhusu hali ya kitaifa alitoa Machi mosi mwaka 2022, siku 6 baada ya Russia kufanya uvamizi nchini Ukraine. Wakati huo Biden aliapa kwamba rais wa Russia Vladimir Putin atalipa gharama kubwa kwa uvamizi wake.
We're coming for your ill-begotten gains.
Tunakujia kwa mafanikio yako uliyoyapata isiyostahili. Na leo usiku natangaza kwamba tunaungana na washirika wetu katika kuifunga anga ya Marekani kwa ndege zote za Russia, kuitenga Russia zaidi na kuongeza kuumiza uchumi wao.
Biden alianza hotuba yake ya saa nzima akilenga vita vipya huko Ulaya na kuleta umwagaji damu kwa maisha katika mapambano ya ulimwengu kati ya utawala dhalim na demokrasia, na kwamba mara nyingi alionya hilo. Mwaka mmoja baadaye, wakati mapigano bado yanaendelea bila kuonyesha dalili za kupungua. Luteni Kanali mstaafu wa jeshi la Marekani Alexander Vindman alimtaka Biden kuelezea kesi yake kwa nini hii nia ya dhati kwa Ukraine ni muhimu sana kwa maslahi ya usalama wa kitaifa kwa Marekani.
I'd like to see the president.
Ningependa kumwona rais anaelezea kesi yake kwa nini muhimu sana kusaidia Ukraine kwa maslahi ya kitaifa ya usalama kwa Marekani.
Michael Waldman, mwandishi mkuu wa zamani wa hotuba wa Rais Bill Clinton ambaye alifanya kazi katika kuandika hotuba kadhaa za hali ya kitaifa, anasema kihistoria marais wanakuwa wamekumbwa na kushindwa katikati ya awamu, kwa hiyo inawalazimu kuzungumzia masuala mapya, mikutano ndani ya bunge kwa sauti kama masikitiko kidogo. Lakini katika kesi ya Biden, Wademokrati walikuwa na utendaji mzuri katikati ya awamu katika miongo mingi kwa chama kilichokuwa madarakani.
In a flag draped coffin. I know.
Kwa njia nyingi upepo uko upande wake, amesema Waldman.
One of those.
Well, usually when a president has had a midterm.
Kwa kawaida wakati rais anapopata mabadiliko wakati wa uchaguzi wa katikati ya awamu, wanasema du, nilishambuliwa kama kombora. Nimewasikia watu, tutabadili mambo. Katika kesi ya Biden, wa Democrat walikuwa na utendaji mzuri katika uchaguzi wa katikati ya awamu katika miongo miwili kwa chama ambacho kiko madarakani. Kwa njia nyingi, amekuwa na upepo uliokuwa upande wake.
Ukusanyaji maoni mpya uliofanywa na Washington Post na ABC News umebaini kwamba asilimia 62 ya Wamarekani wanadhani amekamilisha mambo fulani, lakini si kwa kiasi kikubwa, au amefanya machache kama hajafanya kitu katika miaka miwili aliyokuwa madarakani. Jumanne usiku nafasi yake ya kufika mbele ya kikao cha pamoja cha bunge na kujaribu kuwashawishi watu vinginevyo. Makamu Rais Kamala Harris atakuwa amekaa nyuma ya rais, alisema Lisa Mascaro, mwandishi mkuu wa masuala ya bunge wa shirika la habari la Associated Press.
This is our moment. To meet and overcome. And we will, as one people, one.
Lakini hivi sasa pia kuna Spika Kevin McCarthy, kiongozi wa Republican katika bunge, ambaye anaongoza bunge lenye mgawanyiko ambalo linahudumu katika kipindi kigumu cha mwaka kwa Rais Joe Biden, aliongeza Mascaro.
Vice President Kamala Harris will still be
Makamu Rais Kamala Harris bado atakuwa amekaa nyuma ya rais, lakini hivi sasa pia kutakuwa na Spika Kevin McCarthy, kiongozi wa Republican katika Baraza la Wawakilishi, ambalo lina mgawanyiko linalohudumu katika kipindi kigumu cha mwaka kwa Rais Joe Biden.
Wabunge waliruhusiwa kuwakaribisha wageni kusikiliza hotuba na mwakilishi Stephen Horsford, Mdemokrat kutoka Nevada, ambaye ni mwenyekiti wa wabunge weusi. Amewakaribisha wazazi wa Tyre Nichols, mwanamume mweusi ambaye alipigwa vibaya na kundi la maafisa wa polisi huko Memphis, Tennessee na kufariki siku chache baadaye. Majaji wa mahakama ya juu Marekani pamoja na wajumbe wa utawala wa Biden na wakuu wa majeshi pia watahudhuria. Khadija Riami, VOA, Washington.